Wadau na mashabiki wa muziki wanasema kwamba Harmonize Konde Boy anapoteza mashabiki ama ameanza kudrop kimuziki, kwa sababu tukiangalia performance yake hapo nyuma ilikuwa ni performance mzuri sana, na ukitaja wale wasanii ambao wanafanya vizuri ama wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii lazima pia umtaje Harmonize. Lakini this time ni kwamba Harmonize design inaonyesha kabisa kwamba ameanza kudrop kimuziki, kitu ambacho watu wameamua kujadili kwenye mitandao ya kijamii na kutaka kujua nini chanzo cha Harmonize kushuka kimuziki, na kwa upande wa Diamond Platnumz vipi, ahusiki ama vipi? Sasa Harmonize juzi aliachia nyimbo yake ya Mpaka Kesho, video yake, na of course ni moja ya nyimbo ambayo watu wengi wanadhani kwamba ni nyimbo mpya, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa ni moja ya zile ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa albamu yake ya Harmonize ya kwanza kabisa ambayo ilifahamika kwa jina la Afro East, na ilikuwa na nyimbo 18 na nyimbo namba 9 ndio hii nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Mpaka Kesho, ambayo siku ya juzi aliweza kuachia video yake. Sasa hiyo video imekuwa na maswali mengi kwa sababu ametumika video vixen mule Mimasi ambaye ni mdogo wake Vanessa Mdee, lakini pia video ya nyimbo hiyo maswali yameanzia hapo, kwa sababu tukiangalia hapo nyuma tuliona jinsi ambavyo Harmonize akiachia nyimbo ama video amekuwa akipata viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini sasa hivi kupitia hii nyimbo ambayo alitoa juzi, sasa hivi na siku mbili, lakini viewers wake ukienda kuangalia kwenye mtandao wa YouTube utastuka sana, kwa sababu ni viewers wachache, kitu ambacho mashabiki wa Harmonize kwenye mitandao ya kijamii wameamua kujadili kwamba nini shida kwa Harmonize, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Harmonize alikuwa akifikisha viewers milioni 1 kwa siku moja, lakini pia viewers milioni 2 kwa ndani ya siku 3. Lakini sasa hivi tunaona kama design kama Harmonize anazidi kushuka, kitu ambacho watu wengi wameamua kujadili kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize anashuka. Lakini tukiangalia performance yake hapo nyuma, tulikuwa tunaona kabisa kwamba Harmonize itafika hatua kwamba ndani ya masaa 12, 15 atafikisha viewers milioni 1, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo Harmonize anazidi kushuka, kwamba sio mkali kama vile ambavyo alikuwa hapo nyuma. Tuliona jinsi ambavyo kipindi ambapo alikuwa pale WCB alikuwa akikimbiza sana, na ukiangalia jinsi ambavyo viewers wake alikuwa akiwapata, alikuwa Diamond Platnumz ni msanii ambaye alikuwa akishika namba 1 kwa hapa Tanzania ama kwenye lebo ya WCB, lakini Harmonize ndio msanii wa pili kwa viewers ambavyo alikuwa akikimbiza. Lakini pia Harmonize alishawahi kuvunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kufikisha viewers milioni 1 kwa audio, kitu ambacho hakikuwahi kutokea hapo nyuma kipindi ambapo alikuwa kwenye lebo ya WCB, na nyimbo ambayo alivunja rekodi kufikisha viewers milioni 1 kwa audio tu ni nyimbo ya Nishachoka ambayo Harmonize alimwimbia mpenzi wake ambaye alikuwa mpenzi wake Jacqueline Wolper, ambapo waliachana, lakini Jacqueline Wolper alikuwa akiongea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Harmonize akamwandikia nyimbo ambayo Nishachoka na alikuwa akimponda mule, lakini pia hiyo nyimbo ikawa na bahati ya kuvunja rekodi kwa nyimbo za audio ambazo zinapandishwa kwenye mtandao wa YouTube, ikafikisha viewers milioni 1 kwa ndani ya wiki 4, yani mwezi mmoja. So tunaamini kabisa kwamba kupitia zile rekodi ambazo alizivunja hapo nyuma, tukaamini kabisa kwamba ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri, lakini pia ataendelea kuvunja rekodi mbalimbali. Lakini sasa hivi tunaona baada tu ya kutoka kwenye lebo ya WCB ameanza kushuka kwenye swala zima la viewers, na tukiangalia kwenye muziki wetu wa Bongo Flava tulikuwa tunaangalia sana kwamba msanii akifanya vizuri basi tunaangalia viewers wake wa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaangalia followers, lakini pia tunaangalia jinsi ambavyo akitoa nyimbo viewers ambao anawapata. Lakini this time ni kwamba Harmonize anazidi ku drop kwamba hapati wale viewers ambao alikuwa akipata zamani. Hiki kitendo ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba shida ni nini kwa Harmonize, ama shida ni kwamba nyimbo ambayo ametoa ni nyimbo ambayo tayari video ambayo ametoa ni nyimbo ambayo ilishatoka hapo zamani ama vipi? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba jinsi ambavyo Harmonize status yake ilivyo, sio msanii wa kuhangaika kwenye viewers kabisa. Yani inafikisha siku mbili viewers milioni 1 bado hajafikisha, na ukiangalia sasa hivi ina siku mbili lakini bado viewers wako 860,000, jambo ambalo watu wengi wameamua kujadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba shida iko wapi, ama Harmonize ameanza kubaniwa kwenye mitandao ya kijamii. Maana kuna story ambazo zipo nyingi tu kwamba Harmonize sasa hivi hayuko sawa na meneja wake ambaye ni Jembe na vitu kama hivyo. Na tukiangalia hapa katikati kumekuwa na event mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akionekana akiwa na Timu yake, lakini jembe ni jembe, haonekani kabisa. So tunaamini kabisa kwamba labda inaweza ikawa chanzo cha Harmonize ku drop ama vipi, kwa sababu performance yake ilikuwa ni ya juu sana, na tukizungumzia wale wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, basi Harmonize lazima pia umuweke kwenye zile namba za juu kabisa, kwa sababu alikuwa akifanya vizuri, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo anazidi ku drop. Lakini pia tukiangalia kwenye wale wafuasi wake wa YouTube wamezidi kupitwa na msanii kutoka kwenye rebo ya WCB Rayvanny. Zamani tulikuwa tunaona kabisa kwamba Harmonize alikuwa amemzidi ni ambaye pia alikuwa naye kwenye rebo moja ambaye ni Rayvanny kwenye followers, lakini pia hata kule YouTube pia alikuwa amemzidi kwenye viewers pamoja na watu ambao wamesubscribe kwenye channel ya Harmonize. Lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo Rayvanny ameanza kumpita Harmonize, jambo ambalo watu wengi wanatafsiri kwamba inaweza kuwa sasa hivi Harmonize anazidi kushuka, kwa sababu kama tukiangalia Harmonize ndio msanii wa kwanza kutambulishwa kabla ya Rayvanny, lakini Rayvanny sasa hivi amempita Harmonize. Hii inamaanisha kwamba Harmonize kuna baadhi ya mashabiki ameanza kuwapoteza, lakini pia wale mashabiki ambao anatakiwa kuwaongeza hapati kabisa, yani kwamba hakuna shabiki mpya ambaye Harmonize anampata, jambo ambalo watu wengi wanaliangalia kwa undani zaidi kwamba nini ambacho kimetokea kati ya Harmonize pamoja na rebo yake WCB, inakuwaje Rayvanny ampite Harmonize? Na ukiangalia sasa hivi kuna utofauti wa zaidi ya wafuasi kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya wafuasi 10,000. Harmonize ana sabu 1,860,000, lakini Rayvanny ana sabu 1,870,000. So ni palefu ambapo wamepitana. So hizi ndizo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.